Na azma ya spika wa Senate Ken Lusaka kuwa gavana wa tatu katika kaunti ya Bungoma imepigwa jeki baada ya jamii ya Tachoni kupitia kwa wazee kumuunga mkono. Wazee wakisema jamii ya Tachoni haijapata faida yoyote kutoka kwa serikali ya sasa licha ya jamii hiyo kupewa nafasi ya unaibu gavana. Kina mama wanaoketi kwenye baraza hilo wakishabikia hatua ya Spika Lusaka kumteua mwanamke Jebifa Mbatiany kuwa mgombea mwenza wake, huku wakiahidi kusimama naye kisiasa.
Hatujaenda kwa Bwana Lusaka kuuliza kuwa deputy governor, kwa sababu tumekuwa na deputy governor ambayo miaka 5 hatujaona matunda yake. Sisi tumeenda kuuliza matunda gani ambayo tunaweza kupata kwa serikali ya Bungoma County, na amekuahidi, na hiyo matunda itatangazwa na yeye mwenyewe, sio mimi.
Sisi tuliamua kwenda huu mrengo wa Lusaka kwa sababu kuna watu katika sisi walienda mirengo ingine, na sisi ndio tukaamua tutabakia katika huu mrengo.
Sisi wamama tumeamua kusapoti Lusaka kwa sababu wamama wale ambayo walipewa viti katika kaunti walikuwa wanajifanyia vitu zao wenyewe. Na Mheshimiwa Lusaka ambaye the incoming governor amesema ya kwamba atafanya kazi na wamama. Kwa hivyo sisi tuko tayari kumsupport, na kwa vile amechukua pia mama mwenzetu kuwa kama deputy governor wake, tunashukuru sana Governor Lusaka. Kwa hivyo tunakuomba sisi kama wamama tutasimama pamoja nawe tukikusupport kama mama mwenzetu yuko pale, kwa sababu wamama ndio wanajua shida za wamama wenzao ambayo wako nazo pale nyumbani.